Naam, mpenzi mtazamaji wa STV Online Media, leo nakuletea habari njema kuhusu upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika maeneo ya pembezoni. Ni kwamba wananchi wa kijiji cha Mwanhunda na Gambasingu wilaya Itilima mkoani Simiyu wameshukuru serikali kwa kuwajengea mradi wa maji katika vijiji vyao uliojengwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoani Simiyu, ambapo wamesema umewaondolea tatizo la kutumia maji yasiyo salama ya kwenye visima na madimbwi.
Kwa majina naitwa Happiness John, mkazi wa Gambasingu, wilaya ya Itilima. Kwanza kabisa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa mradi huu wa maji. Maana kina mama walikuwa wanashindwa kwenda shambani, wanaenda kuchota maji umbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mradi huu. Sasa hivi naona wanafurahia maisha haya. Maji sasa hivi sio ya shida, wanatoka tu nyumbani wanapata maji ukaribu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa majina naitwa Dennis Manyangu Lugwila maarufu Redio, ni msimamizi wa hili bomba. Kwanza kabisa tunashukuru tuletea mradi wa maji. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais tuletea mradi wa maji Gambasingu. Tulikuwa tunahangaika mno. Watu walikuwa wanahangaika kilomita kama 20 kwenda kutafuta maji. Watu walikuwa wanapata njia huko, lakini sasa hivi maji tunafurahia, maji mengi yanatoka kila siku. Ule usumbufu tuliokuwa tunasumbuka hatunao tena. Huu mradi tumeupokea vizuri sana, tutautunza, tutaulinda.
Kwa majina naitwa Asia Mohamed, ni mkazi wa kijiji cha Mwanhunda. Naishukuru serikali kwa kutuletea mradi wa maji na RUWASA. Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi wa maji. Zamani tulikuwa tunateseka tunafuata maji umbali, lakini sasa hivi ameturahisishia, tunayo maji karibu. Kwa hiyo serikali naishukuru sana, chini ya Mama Samia nashukuru sana.
Tunaishukuru serikali pamoja na RUWASA wilaya Itilima na mkoa wa Simiyu wamesikiliza kilio chetu cha muda mrefu ambapo tulikuwa tukihangaika kutafuta maji na kuyapata maeneo ya mbali.
Kwa majina naitwa ni Ayubu Nyabu Nguto Teneli, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwanhunda, wilaya ya Itilima, kata ya Migato. Mungu saidia, alivyosaidia awamu hii ya sita maji yakaonekana kwa kupitia kampuni ya RUWASA. Kampuni imesaidia sana wananchi wangu wa kijiji cha Mwanhunda, wanachota maji bila wasiwasi, wanachota maji kwenda kuogesha waume zao, maji ya kunywa. Basi hatuna shida ya kusema kwamba dhiki ya maji. Tunaomba serikali izidi kuboresha kijiji hiki, kiboreke kupitia maji. Nasema hivyo kwa sababu wananchi wangu walikuwa wanateseka sana. Sasa hivi wanaogelea kama bata, maji ya kutosha. Jina la Mwanhunda limepata sifa nzuri kwa vile maji, kwa sababu tunatambua ya kuwa maji ni uhai, maji ni uhai. Mimi mwenyekiti naishukuru serikali hii ya awamu ya sita ya Mzee ya Mama Samia, azidi kuiboresha. Tulipopata mradi huu tulijitambua kwamba tumepata bahati na tukakaribisha mradi huu kwamba ni maji ni mali ya kijiji cha Mwanhunda.
Meneja wa Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Simiyu, Mhandisi Emmanuel Luswetula amesema umeongeza huduma ya maji kwa wananchi wa maeneo ya pembezoni.
Nipende tu kusema kwamba katika mkoa wa Simiyu tulikuwa tunatekeleza jumla ya ujenzi wa vituo vichotea maji kama hivi 35 kwa mkoa mzima wa Simiyu. Na vituo hivi, programu hii ilianzishwa, inaitwa programu ya visima 900, ilianzishwa ili kuweza kuharakisha upatikanaji wa huduma za maji kwa maeneo ambayo hayana huduma ya maji kabisa. Kwa hiyo kwa bahati nzuri katika wilaya ya Itilima vituo vyote vitano vimeweza kujengwa, na kwa mkoa mzima mpaka sasa tumeweza kujenga jumla vituo 25. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo la programu hii ilikuwa ni kuweza kufikia vijiji ambavyo havina huduma ya maji kabisa, na programu hii kwa ujumla, kwa sababu tunaongelea katika mkoa wa Simiyu, imegharimu zaidi ya bilioni 1.5. Na kwa maeneo ambayo bado, kwa sababu kuna maeneo ambayo tulichimba visima Hasa katika wilaya ya Meatu tuliweza kukosa vyanzo vya maji. Kwa hiyo utaratibu wa kufikia maeneo hayo unafanyika ili kuweza kukidhi ile lengo la vituo 35 ambavyo vimepangwa kujengwa katika mkoa wa Simiyu. Na wito wangu kwa wananchi kwa Gambasingu na maeneo yote kwa maana ya mkoa wa Simiyu ambako tumejenga miradi hii pamoja na miradi mingine, waweze kutunza miradi hii, na miradi hii inatunzwa ikiwa ni pamoja na kuchangia zile gharama za uendeshaji wa miradi ya maji, sababu tunajua miradi hii inahitaji gharama kwa maana ya nishati ya umeme na kuna wasimamizi pia ambao wanasimamia katika miradi hii. Kwa hiyo wananchi waweze kutumia miradi hii na pia waweze walipie gharama za uendeshaji wa maji pindi wanapopewa bili au wanapokuja kuchota maji katika vituo hivi.
Nikiripoti kutoka hapa wilaya ya Itilima mkoani Simiyu, mimi ni Sita Tuma na hii ni STV.